Sasa brother, wewe tusubiri mlinde mateka yetu. Alafu tukisharudi tutafanya na mgao kabisa.
Hivi Uchuru ndio mpaka muda huu hajarudi na anatakiwa aje kupika. Unaona sasa alivyo mjinga, hata simu hataki kupokea. Wewe Churu,
Hapana, Churu yupo bafuni anaoga.
wewe ni nani mpaka unapokea simu yake? Na mpo wapi?
Dada, hebu kuwa mwelewa. Nimekwambia mhusika yuko bafuni anaoga. Mimi nimeona umepiga zaidi ya mara moja. Sasa ili uache usumbufu, ndio imenibidi nipokee.
Sawa, wewe ni nani sasa?
Akirudi nyumbani muulize mwenyewe alikuwa na nani.
Mbona hii sauti inakuja halafu inaondoka hivi? Ni kama mtu ninayemfahamu.
Wewe believe vipi, mbona kama afiki?
Achana naye Bobu. Acha mimi nichimbe utajiri.
Ah? Unapenda kuchimba hela wangu?
Natamani sana kama maisha yangekuwa hivi, yaani unachimba tu pesa chini. Wow, fungua mali sasa.
Kwa nini tusiende kufungulia kule maskani? Siji kama mzee yuko maeneo anatuchola.
Bobu, acha uoga. Kuhakikisha mali ni muhimu. Mwali wewe sasa.
Ungependa kuwa mwigizaji wa kimataifa ama unapenda sanaa ya uigizaji na hujui pa kuanzia? Fursa ni hii. Chinga Media Company Limited inakuletea programu maalum inayoitwa Chinga Media Acting Masterclass. Hapa utapata darasa la uigizaji ngazi ya kimataifa, yani International Acting Course. Mafunzo yataanza Novemba 2025 hadi Januari 2026. Gharama za kutuma maombi ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Tupigie namba 0685968463. Kumbuka, baada ya kumaliza darasa letu, watakaofanya vizuri watapata nafasi ya kushiriki kazi za Chinga Media. Chinga Media, hii ni Levels.
Jamani, mnaona pale?
Nikwambie kitu mke wangu.
Kadri ya siku zinavyozidi kwenda, unazidi kuwa mzuri.
Yaani wewe. Ehe, baby. Vipi jambo lako umefikia wapi?
Na nimeshajaza fomu zao na taratibu zingine tayari. Ninachosubiri ni wao tu kuja kupatembelea pale nyumbani kwenu ili waone hiyo nyumba. Baada ya hapo wataniingizia hiyo hela.
Vizuri baby. Mimi nakuombea tu mambo yako yaende sawa.
Wala usijali mke wangu, kila kitu kitakuwa sawa, na baada ya hapo mimi na wewe ni ndoa tu.
Sasa huu ni muda wa kwenda kufanya maamuzi magumu. Mzee anacheza na akili yangu.
Kwa hiyo tunafanyaje kaka?
Huu ni muda wa kwenda kupokea anachokitaka.
Nini niko?
Maiti ya Raji. Twende nikamaliza shughuli. Lazima tukose wote.
Bosi, una uhakika watu wako hapa?
Location ilikuwa inasoma mahala hapa, na hata simu ya Raji ilikuwa ikipigwa ilikuwa inaonyesha signal mahala hapa.
Tulia hivyo hivyo. Weka mikono yako juu.
Dad, umepajuaje hapa?
Vipi mtaalamu, hiyo signal umeshaipata?
Ndiyo bosi, Tayari nakutumia location sasa hivi.
Safi sana. Nashukuru. Dickson, kila kitu kipo sawa. Anza kutoka sasa tuonane. Lazima niwafundishie adabu hawa washenzi ili wajue kwamba Shakuru sio mtu wa kuchezea.
Sawa mkuu.
Niko mimi, Mungu anipe nini tena? Hapa break ya kwanza kwa mama ndiko nakwenda kuzificha hizi pesa.
Peleke Raji kwenye gari.
Nisamehe tu mzangu, njia tu za mtaani.
Kwa nini amefanya hivi?
Hapana. Melaji namjua hawezi kufanya hivi. Huyu lazima atakuwa ni mzee.
Hapa maisha kuwa msala mzee, tuondoke.
Alafu hebu acha kuwa na tabia za kike basi.
Sasa hela yetu tumeshaikosa. Tunasubiri nini hapa mzee?
Poa, tunaondoka. Lakini hili bado halijaisha.
Okay. Hebu mcheki bei tutaendeje kwa juu.
Basi poa, tuondoke.
Dokta, vipi? Kijana anaendeleaje?
Kuwa na amani bosi wangu. Kijana na majeraha ya kawaida na nimeshampa dawa na drip ashamaliza. Na nimemchoma sindano ya usingizi ili apate kupumzika.
Asante sana dokta.
Basi mimi ngoja niwaache, nitakuja kesho kuangalia maendeleo yake. Au kama kutakuwa mabadiliko yoyote basi utanipigia.
Sawa.
Ila mbaya sio dunia, wabaya ni sisi. Ikiwa baya unamfanya mwenzako kesho atakuwa. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, yalonichoma pengine, daima sitorudia. Mabaya nayofanya sijaridhia, ila shida zangu zinanizidia. Mbele ni ukungu, sioni hata njia.